Dikrii ya kusitishwa kwa huduma hizo imetolewa na askofu wa kanisa hilo Flavian Kassala, akieleza kuwa tukio la uharibifu wa mali ndani ya kanisa ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na unajisi kwa utukufu wa jengo hilo la kanisa na vifaa mbalimbali vya ibada takatifu. Kwenye dikrii hiyo, Askofu Kassala amesema uvamizi huo umeathiri kwa kiasi kikubwa hadhi ya muumini Mkatoliki na jamii kwa ujumla, na kueleza kuwa kanisa hilo halistahili maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi wala sakramenti yoyote wala ibada yoyote. Kufuatia hali hiyo, Askofu Kassala amesema kanisa litabaki limefungwa kwa huduma zote za kiibada kuanzia jana hadi Machi 18 ili kusubiri utakaso wake, na kwamba kwa kipindi hicho cha kufungwa kwa kanisa, familia nzima ya Mungu jimboni Geita inaingia katika kipindi cha siku 20 za kuelekea adhimisho la toba ya malipizi. Aidha, kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, Askofu Kassala amewaagiza mapadre kuandaa waamini kwa ibada za upatanisho, mahubiri ya toba na mafundisho juu ya utakatifu wa kanisa, na kualika waamini kusali, kufunga, kutubu na kupokea sakramenti ya upatanisho na kumwomba huruma Mungu. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Geita limeeleza kuwa mtuhumiwa aliyeharibu mali kanisani hapo alikuwa amelewa pombe na kwamba mahojiano ya awali yanaonyesha hakuwa na nia yoyote mbaya dhidi ya kanisa.